Hapo mheshimiwa, wewe mwalimu umenielewa zaidi. Hapana.
Hussein, mimi naamini hata asingetujengea masoko, mabarabara, kitu gani, hii tu ingetosha kumshukuru na kumwombea dua. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tulianza na Islamic Banking, tukaja na ZIC, ZIC Takaful, na leo sukuk maana yake tumeingia katika capital market, kitu ambacho kimeleta ile ecosystem, Islamic financial ecosystem. Kwa hivyo imesha promote soko zima la hisa, tutaingia mpaka katika na wito wangu mie ni kwamba tujue kwamba tuko katika stage gani. Tuko katika kipindi cha first market. First market ni tofauti na secondary market. Tuko katika IPO, Initial Public Offering. Hii ina maana gani? Tukiipoteza fursa wakati huu, tusidhani tu kwamba ikienda DSE tutaipata. Inaweza iko ile fursa sukuk iliyotoka, nendeni katika DSE hata huioni hasa kabisa. Kwa hiyo umuhimu wa kipindi hichi ni mkubwa kuliko maelezo. Mimi nasema hii kuweka katika sukuk kuna maana wanyonge waliokuwa hahe huhe leo wamepata fursa kuingia moja kwa moja, kujihisi na wao ni wachangiaji katika miradi. Anaingia mtu anahisi na mimi nafanya kitu, ndio ikaitwa equity based investment. Tofauti tu mariba, imeondoka riba. Ukiwekeza hapa, maana yake moja kwa moja una promote halal. Inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Misukosuko mingi imetokana na haya mambo ya riba ambayo tulikuwa tumetangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mara ikaja COVID, mara sijui akaja maradhi ajabu ajabu, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. No one can know the force of your Lord except him.